Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Poa. Bana, tuko na mfalme mpya katika mziki wa taarabu anaitwa Prince Amigo, mfalme ambaye anatambulika na anapendwa sana na mashabiki huko uraiani. Bana Amigo, leo umepata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho ulikuwa nakizungumza ni swala zima la kuweza kufanya uzinduzi wa albamu yenu mpya katika kundi la First Class Modern Taarabu hapa mjini. Hamna mtu ambaye hajatambua, lakini kikubwa ni nini hasa ambacho umelizungumza nao?
Kikubwa ni kwamba tunataka kuzindua albamu na vile vile tutazindua bidhaa zetu ambazo zitapatikana pale siku ya tarehe 10 Traventine Hotel Magomeni, kama t-shirts, jezi na vile vile kuna production ambayo ya kwetu sisi wenyewe First Class Modern Taarabu tutazindua. Ukiachana na albamu yetu Mama wa Hiari ambayo tunaizindua kupitia First Class Modern Taarabu, pia kuna bidhaa tutazizindua rasmi siku hiyo. Yaani watu watambue kwamba mziki wa taarabu sasa nao umepata mtu wa kujitambua vizuri na kuufanya mziki urudi katika nafasi yake kwa heshima zote. Yeah.
Sawa, katika bendi yako kuna wasanii wakali na wengi sana ambao wanatambua tofauti na sehemu nyingine. Nini siri ama vigezo gani ambavyo unaviweka katika kuchagua wasanii katika bendi yako?
Kwanza nidhamu ya msanii, pili uwezo wake binafsi. Unajua kuna ule kwenye timu kocha anafundisha, lakini kuna mchezaji ana uwezo wake binafsi. Yaani mimi naangalia kwanza uwezo binafsi na yeye mwenyewe jinsi alivyo, appearance yake ilivyo kwa ujumla, na nidhamu ya kutosha. Ndio kitu ambacho mimi naweza kumfanya msanii wangu ama msanii yote ni mwajiri kwenye bendi yangu mimi, kutokana na hivyo vigezo, nidhamu na uwezo wake binafsi. Ukiachilia mbali kama mimi unajua nimetengenezwa mbali na uwezo wangu binafsi, mimi Mzee Yusuf alinitengeneza. Kwa hiyo nimetengenezwa ndani ya uwezo wangu binafsi, kwa hiyo nikaongeza. Ndio kitu ambacho kimeweza kunifanya leo hii najivunia kuwa mmiliki wa First Class Modern Taarabu, na uraiani wananiambia mimi ndo mfalme wa huu muziki. Kwa hiyo najivunia hivyo vitu. Na mimi hata msanii yote ambaye namwajiri kwangu nataka naye baadaye ajivunie hicho kitu, kwamba nilikuwa na uwezo wangu binafsi lakini nikaenda First Class Modern Taarabu nikatengenezwa. Kwa hiyo ndio hivyo vitu huwa nazingatia, nidhamu pamoja na uwezo binafsi.
Sawa, katika nyimbo zenu hasa hii Chamba ni Kuchambe ni nyimbo ambazo zinadamshi na watu wanazipenda hasa hasa uraiani. Pengine mnatumia muda gani kwenye kutunga na unazingatia nini pale ambapo unakuwa unakaa chini na kuweza kutunga hizi nyimbo?
Kwanza mara nyingi huwa naangalia wananchi wana kitu gani ambacho kipo mtaani. Unajua siwezi kuandika nyimbo bila wananchi kuwa kinachowagusa. Kama mfano Chamba Tukuchambe ni nyimbo ambayo inazungumzia mazingira ya dada zetu mitaani. Utakuta mtu kakaa anamsema mwenzie. Sana ule naye anachoka kuongea hawezi. Kwa hiyo nafasi ile sisi ndo huwa tunaitumia kwamba sisi ngoja tukufikishie ujumbe, kwamba yeye akisema na wewe mwekee tu nyimbo ya Chamba Tukuchambe. Mfano kama Mama wa Hiari, mama zetu wengi wanaotulea watoto kupitia mazingira tofauti pasi na kutuzaa wao, huwa wanasemwa vibaya sana, wanaonekana ni mamama wa katili. Yaani unajua mama hiari unaweza kumweka mama wa kambo ndani, ukamweka mama wa kukulea tu kawaida. Kwa hiyo ukizungumzia mama hiari pia unakutana na mazingira yapo mtaani. Mamama wanapambana sana, mamama ambao kuna watoto kama mimi labda au wewe Mambi, tunalelewa na wazazi wengine ambao si wa kwetu sisi, lakini wanatulea kwenye mazingira mazuri. Lakini mwingine nje unamsikia anakwambia, ah, yule mama bwana analomba sana, yule mamake wa kambo yule hivi na hivi. Lakini sasa yule mama anashindwa kuongea, lakini anafanyia vizuri mtoto. Ataongea wapi? Kwa hiyo sisi tumeandika nyimbo ili watu wasikilize. Yeye watu wakiongea yeye anawawekea tu nyimbo. Mama yangu wa hiari kwangu sawa na mama mzazi alonizaa. Japo mama yangu mzazi yupo, lakini mama yangu wa hiari nimempenda mwenyewe, niishi naye. Kwa hiyo tunaangalia wananchi kuna kitu gani kipo, ndo tunaandika. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi na akili nyingi sana kuweza kutengeneza kitu kizuri kifike uraiani.
Sawa, tangu uanze kuimba mziki wa taarabu mpaka hivi leo, ni sehemu gani ama wimbo gani hasa ambao unaukumbuka na unaupenda kuimba mara kwa mara?
Ya kwangu ama ya mtu mwingine?
Ya kwako?
Ya kwangu ni nyimbo fulani inaitwa Domokaya ambayo niliimba Jahazi. Punguza kusema sana, hasa kwa wanaojua utadhirika bure. Sema basi yenye maana, usije kujiumbua, kujipa kerere.
Yaani ndio nyimbo ambayo mara nyingi huwaga ipo kichwani mwangu haitoki, ndio the best song ever and ever katika maisha yangu. Muda wowote najisikia kuimba hiyo nyimbo.
Sawa, albamu mpya imetoka hii ya Mama wa Iyali. Pengine mipango mikakati ya kuweza kuleta tena sokoni albamu nyingine ikoje?
Tayari niko kambini, pia nina albamu ya pili naitengeneza kwa sababu kuna Mtoto Pori hajasikika bado, kuna Mishi Zele, kuna Naima wa Kudamshi, kuna Miriam Amuri ingizo jipya hilo, kuna mimi mwenyewe na nyimbo zingine, kuna Emedi Omari naye ana nyimbo yake, na kuna maingizo mapya matatu au mawili, wasanii wakubwa katika muziki wa taarabu vijana nitakuwa nao. Kwa hiyo tayari niko kambini na namshukuru Mwenyezi Mungu nishamaliza nyimbo 4, bado nyimbo bado 4 zingine. Yeah.
Sawa, za chini ya carpet kabisa ambazo zinaweza zikakushangaza. Inasemekana kuwa mnataka kumsajili katika usajili mpya Salaha Abdalla. Hili likoje bwana?
Hiyo siwezi kuzungumzia kwa sababu si muongeaji kwenye hilo, kwa sababu sijui viongozi wangu wamefikia naye wapi. Ila Salha mimi ni pacha wangu, ni mshikaji wangu sana toka wakati ni mke wa Makiu, ni mapacha ambao tulikuwa tunaelewana sana, mimi yeye na mumewe ya Makiu. Tulikuwa watu ambao tuko close sana hivi yani. Kwa hiyo mimi hata nikizisikia hizo siwezi kuzishangaa kwa sababu Salha mimi ni mshikaji wangu sana. Lakini mimi naamini Saidi Safi na Haji Mabovu ndio huwa anashughulikia kusajili wasanii. Kwa hiyo mimi sijui kama wao labda waliongea hicho kitu, labda wao ndio wanaweza kuwa wanajibu sahihi la kusema kwamba wanataka kumsajili Salha, ila mimi sina comment ya kusema kwamba wanajibu nini.
Sawa, hivi karibuni ametoa wimbo mpya ambao unajulikana kama Mama Jitambue.
Yeah.
Pengine umepata nafasi ya kusikiliza na maoni yako yapo.
Nimeisikiliza nyimbo nzuri na ni mtu ambaye ameamua kuthubutu kufanya kwa sababu amefanya, yuko kama solo artist. Nimependa kwanza alivyonipostia ile nyimbo. Kwanza aliposti cover. Nikamwona nipostia cover, mimi sijasikia kazi mbona? Akatuma na nyimbo. Nikamwambia pacha umethubutu. Mwenyezi Mungu atusimamie tuweze kufikisha sauti zetu vizuri katika wananchi. Yani sikutegemea kama sijui nani aliyomwandikia ile nyimbo. Yani kaimba kitu ambacho nilikuwa nawaza hata mimi kesho niimbe hicho kitu. Lakini yeye ndo kaniwahi kaimba hicho kitu. Kwa hiyo na nyimbo nzuri sana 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 sana. Alafu ana uwezo mkubwa na anajitambua na anajua kuimba binafsi.
Ikitokea sasa hivi uongozi wako wa First Classic Modern Taarab wamemchukua Salaha Abdalla, uko tayari kuweza kufanya naye kazi?
Kwanza nitawaambia mmefanya kitu cha muhimu sana, kwa sababu hata juzi kati nilimposti kwenye mtandao yeye kama yeye. Nikamwambia huyu ni mwanamuziki anajua sana kuimba, anajitambua sana. Kwa hiyo nitafurahi kwa sababu ni mwanamuziki ambaye mpiganaji, anajua, ana uwezo, ana kila kitu kwenye muziki. Ana mvuto, ana sauti, anajua kuimba, stage anaielewa, kila kitu anakifanya.
Sawa, pengine ambacho mashabiki hawakijui kutoka kwa Mfalme Prince Amigo, tuwaambie hapa leo hii waweze kutambua, ukiwa katika shughuli zako za kawaida tofauti na mziki, kitu gani ambacho unapendelea kufanya?
Mimi napenda sana kucheza mpira kwa sababu mimi ni mchezaji mkubwa sana wa mpira na vile vile ni mwigizaji mkubwa. Kwa mara nyingi kama nikiwa niko off na kazi, huwa napataga kazi kama nimefanya movie na Gabo, nimefanya movie na kina Chuchu Wansi, nimefanya movie na kina Dude, na mara nyingi huwa ni mchezaji mpira. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo ndo talent yangu kubwa nje na mziki. Mimi mziki naweza kusema sio kipaji changu. Mziki mimi umenipenda, lakini mimi ni mchezaji vile vile mwigizaji. Ndio yani hiyo baba uniweke hapo kokote pale mimi nakuharibia.
Sawa, sasa mimi nataka uniambie ujibu ndio ama hapana kwa maswali ambayo nitakuuliza kwa sasa hivi. Pengine Prince Amigo, ushakutoa ushuzi mbele za watu
Ndio.
na umejisikiaje hasa?
Nimejisikia vizuri tu.
Na mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Jana mbele ya ndani ilikuwepo familia, tuko sebleni, nikapita nikajamba. Mimi ushuzi huwa natoa popote pale ninapojisikia. Na jamba tena vizuri tu bila kumwogopa yoyote. Kwa sababu ile unapunguza uchafu ndani ya tumbo. Sasa unaachaje ushuzi unaubana vipi? Na jamba mbele za watu tena tu, hata ile fyu natoa. Simogopi mtu, maisha yangu na utoa ushuzi vizuri tu tena na jamba, yani tena hata ukiniambia hapa mimi nautoa.
Ushawahi kumuongopea yule mkeo mara ngapi?
Yeah, nishawahi kumwongopea. Mara kibao tu.
Na kipi ambacho nakikumbuka ambacho ulimuongopea mke wako?
Nakumbuka siku hiyo wakati nimemwambia si unaenda kwenye show, kumbe nimeenda kwenye party ya mshikaji tu. Yeah.
Sawa, neno la mwisho kabisa la kuambia mashabiki wako.
Nawapenda sana, waniamini, na huu mziki wa taarabu nimeshaushika na nitaufikisha.
Kama wananiamini wengine nilokuwa nao, basi naombeni na nyinyi mniamini niweze kufikisha mziki wa taarabu katika nafasi nyingine.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.